Anasema habari dokta, nikamwambia nzuri. Akasema dokta, samahani, mi nina shida. Kipindi nilivyokuwa mtoto nilikuwa na tabia ya kupiga punyeto, ila nilikuwa sipigi kwa kutumia sabuni au mafuta, bali nilikuwa napiga kwa kujisigina kitandani, hapo uume wangu ukawa unaamka vizuri, ila umepinda na kusinyaa. Umepinda na ukisinyaa unakuwa mdogo sana, na ninawahi kumwaga ninaposhiriki tendo la ndoa. Na mimi nataka kujua njia sahihi ya kuunyoosha uume na kuuongeza na kutokuwahi kumwaga kwa haraka. Naomba nishauri nifanyaje? Naomba niweze kurudia hili swali ili uweze kulisikiliza kwa upana zaidi. Anasema, dokta, samahani, mimi nina shida kipindi nilivyokuwa mtoto. Anasema alivyokuwa mtoto. Siku hizi watoto wanajichua naona. Anasema nilikuwa na tabia ya kupiga punyeto, ila nilikuwa sipigi kwa kutumia sabuni au mafuta, bali nilikuwa napiga kwa kujisigina kitandani, hapo uume wangu ukawa unaamka vizuri, ila umepinda na ukisinyaa unakuwa mdogo sana, na ninawahi kumwaga ninaposhiriki tendo la ndoa. Na mimi nataka kujua njia sahihi ya kunyoosha uume na kuongeza na kutokuwahi kumwaga kwa haraka. Naomba nishauri nifanyaje? Okay, ameongea pointi ya mtoto. Sijui alikuwa ni mtoto wa aina gani, kwa sababu kuanzia miaka 16 na kuendelea ni umri wa barehe. Kuna uwezekano mkubwa ndo alikuwa anaingia katika barehe na akajikuta ameingia kwenye madhira ya aina hii ama changamoto za aina hii. Hapa kuna kitu cha kuweza kujifunza kwa wewe ambaye mzazi ambaye unayetazama video hii. Una kijana wako yuko darasa la 5, la 6, la 7. Huo ndo umri ambao ni mbaya kidogo katika zama za sasa hivi. Huko nyuma masuala ya mahusiano at least ilikuwa kuanzia kidato cha 3 na kuendelea. Lakini hali imekuwa ni mbaya sasa hivi hadi vijana wa darasa la pili, la 4, la 5 ambao ni chini kabisa, na hii ni kutokana na ukuaji umebadilika, zama zimebadilika, homoni za vijana sasa hivi zina react mapema. Mzazi ambaye unayenitazama, una lipi la kujifunza? Una kijana wa kiume, umeshawahi kuongea naye kuhusiana na elimu ya mahusiano? Umeshawahi kuongea naye kuhusiana na elimu ya kujichua? Umeshawahi kumfundisha haya yote? Miaka ya nyuma, wakati kabla sijawa na ubize kidogo, nilikuwa na nafasi za kuzunguka katika sekondari mbalimbali za shule zetu kwa ajili ya kuweza kuelimisha vijana wadogo wa kidato cha kwanza, cha pili na kuwaelimisha madhara kuhusiana na hii changamoto ya kujichua.